Baba yetu na shehe wetu wa mkoa. Inawezekana nyinyi mnamuona ni wa kawaida, lakini kwangu mimi Makonda ni mtu mwenye baraka, na kwa imani yangu viongozi kama hawa wakikunenea mema, mambo yako yafanya nini? Alikuja siku moja pale ofisini, tena sio muda mrefu, ni kama wakati tunaandaa ile Land Rover Festival. Alipokuja pale, tulipomaliza kuondoka, katibu alikuwepo. Nikamwambia baba, nikusindikize, kwa tunatoka nje. Sasa kila tukitoka nje namuuliza baba, umepaki wapi gari? Ananiambia niko pale nje. Nikamwambia mzee, wewe ukija hapa ni kwako, hutakiwi kupaki kwingine, unapaki pale mwanao anapofanya nini. Tukaenda mpaka tukatoka kwenye geti la nje, na itafuta gari sikufanya nini. Mwishowe nikamwona baba anahangaika kupiga simu, leta huku gari, leta. Alivyoleta ile gari, nilivyoiona moyo wangu uliingia huzuni. Nikasema moyoni mwangu, kiongozi wangu wa mkoa ninayempenda na kumheshimu kwenye hadhi kama ya shehe wa mkoa, hii gari itakuwa ndio ya mwanzo na ya mwisho kuitumia. Nikasema kwa kuwa mimi sina pesa, lakini ninaye Mungu anayeweza kuniwezesha, nikaitumia nafasi nilionayo, nikapiga simu mahala. Mnajua nilipiga simu wapi? Nikampigia simu Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia amekuja shehe wangu wa mkoa, moyo wangu umehuzunika. Vikija vikao vya viongozi wa dini wakija hapa wanapanga magari yao makubwa makubwa. Shehe wangu wa mkoa anakuwa mnyonge, mimi sikubali mama awe mnyonge mkoani kwangu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia akasema, hivi viongozi wa dini wewe mtoto unawapenda eh? Nikamwambia mama, nawapenda kama ambavyo wewe unavyowapenda. Akasema kwa kweli hata amani tulionayo viongozi wetu wa dini wana mchango mkubwa sana wa kuhakikisha nchi yetu ina nini? Ina amani. Akaniambia fanya kama moyo wako utakavyo, nami nakubariki. Sijakaa sawa, siku ya pili akapatikana kijana akaniletea pesa. Kwa leo nimekuja hapa msikitini, msikiti wetu mkuu Bondeni, kumkabidhi baba yangu na shehe wangu wa mkoa gari lake atakalokuwa analitumia kama mali yake.